Naomba nisisitize sana, najua watu wa mada wametoa mada vizuri kabisa na wataendelea kutoa mada zingine. Nisisitize ndugu zangu, wanawake wenzangu ambao ni washiriki hapa, ambao mmeshiriki siku hii ya leo na wengine ambao mmewaacha nyumbani, ujumbe huu ukawafikie kwamba sisi jukumu la mwanamke ni malezi na makuzi kwa watoto wetu pamoja na shughuli nyingine, lakini ni malezi na makuzi kwa watoto wetu. Wanawake tusichoke, kwa sababu jukumu hili tumepewa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba tunazingatia malezi na makuzi mazuri ambayo yanazingatia maadili yetu ya Kitanzania kwa familia zetu. Jambo la pili, naomba nitoe rai kwamba heshima hainunuliwi. Heshima inapaswa afanyiwe kuanzia mtoto mdogo bila kujali kwamba ni wa jinsia gani. Lakini pia tunapaswa sisi kama wanawake kuheshimu waume zetu. Ni imani yangu kila mwanamke aliyefika hapa ameaga vizuri kwa mume wake leo na ameruhusiwa kwa bashasha kubwa kwamba nenda. Lakini wapo baadhi ya wanawake ambao wanakwenda kinyume na desturi na maadili yetu ya wanawake wa Kitanzania. Wamekuwa ni wanawake ambao wanafanya ukatili mkubwa sana kwa waume zao, hasa pale ambapo mwanamke anakuwa tayari amepata fursa kidogo ya shughuli za kufanya, aidha kiujasiriamali, aidha pengine ana duka kubwa, aidha na shughuli yoyote ile ya kujipatia kipato. Wamekuwa wakitumia hiyo silaha kuwanyanyasa waume zao. Natoa rai kwa wanawake wote, hebu tumrudie Mwenyezi Mungu, tuwatunze waume zetu hawa. Hawa waume zetu sisi wanawake tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa misingi hiyo, hawa wanaume ni wanyonge kupitia vitabu vya dini, ni wanyonge. Kwa maana hiyo ni wepesi wakifanyiwa vitendo vya ukatili, wasipotunzwa vizuri, wasipobembelezwa, wasipozingatiwa mahitaji yao kwa ukamilifu, hawa huwa hata hawawezi kustahimili, wanakufa mapema. Jamani, niwaambieni, sio kwa maana ya kwamba wanawake wote wajane waliwanyanyasa waume zao. Hawa wanaume wana siri kubwa kwenye vifua vyao, huwa hawawezi kusema. Wakati mwingine anaona akienda kulalamika kwenye vyombo vya usalama, kwa mfano labda aende kwenye dawati la kijinsia, anasikia aibu, kwa hiyo anakufa na tai shingoni. Kwa hiyo tuwatunze, kwa sababu wanawake tumekuwa wengi tunabaki yatima. Tuendelee kuwatunza na kuwaombea sana waume zetu. Tuache vitendo vya ukatili. Wako wanawake mimi niliwawezesha maduveti, lakini wakati mwingine wanaofunika waume zao nusu nusu nusu, alafu nusu hawafuniki. Wanawake mshindwe na kulegea, wafunikeni, wafunikeni vizuri, wasing'atwe na mbu. Wanawake oye! Hapo nilikuwa nachomekea tu. Kwa hiyo nataka niwaambieni wanawake, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba baba ukimtunza vizuri, ukampetipeti vizuri, hakika atawajibika vizuri na atakuwa na furaha wakati wote, atahudumia familia vizuri. Lakini yale mambo umesikia kuna Machi 8, unaondoka nyumbani hata moto hujakoka, baba hajanywa uji, watoto hawajanywa uji, Lukela Moto